Maandamano ambayo ilikuwa inafanyika mtaani design kama Watanzania wameamua kuyahamishia kwenye mitandao, na sasa hivi ni kama wameamua kudeal na msanii mmoja baada ya mwingine. Diamond Platnumz ni muhanga wa hiki ambacho kinaendelea sasa hivi, na amini usiamini, masaa 48 yaliyopita tu Diamond ameweza kupoteza zaidi ya followers 100,000 kwenye mtandao wake wa Instagram. Mwanzoni Diamond bana alikuwa na followers milioni 18.8, lakini sasa hivi ukitazama ako na followers ama wafuasi milioni 18.7, na hii ni chini ya masaa 48 tu tangia mitandao imefunguka na Watanzania kurudi rasmi kuanza kutumia mitandao yao ya kijamii. Sasa hii inaonyesha dhahiri kabisa kwamba Watanzania wamedhamiria. Wengi ambao wamemunfollow itakuwa ni Watanzania, sababu ndio watu ambao sasa hivi wana hasira kubwa sana na wasanii wao. Diamond Platnumz akiwa miongoni mwa wasanii ambao nadhani kwamba anaongoza kabisa katika kuchukiwa kutokana na hiki ambacho kimefanyika siku kadhaa zilizopita. Nikimwachia mbali Diamond Platnumz, pia nadhani kwamba jana pia Harmonize pamoja na Zuchu pia walikuwa wamepoteza followers kadhaa. Nakumbuka Harmonize alikuwa amepoteza followers takriban kama 6,000 hivi, 8,000 haswa, lakini pia Zuchu akawa amepoteza followers 6,000 kupitia Instagram ya kwake. Sasa hawa ni baadhi ya mastaa ambao nadhani kwamba vuguvugu hili la kutaka kuwatenga kabisa na kuwa cancel kama alivyosema Mange Kimambi kwamba wasanii hao wanahitajiwa kutengwa kabisa kutokana na misimamo yao ambayo waliionyesha ya kusupport Rais Samia na kusupport CCM ambayo Watanzania wengi wanaamini kwamba ni uongozi ambao haukuchukuliwa kwa njia ambayo ilistahiki. Nadhani kwamba video na picha zimeonyesha namna ambavyo uchaguzi ulikuwa ukifanyika na inaonyesha namna gani Watanzania wengi hawako wamependezwa na mfumo na utaratibu huo. Wengi wa Tanzania walikuwa wanataka kwanza yafanyike mabadiliko katika tume ya uchaguzi. Ndio maana kukawa na hashtag ambayo ilikuwa inatembea inasema kwamba no reforms no election. Walitaka mabadiliko yafanyike alafu ndio wao waingie kwenye uchaguzi wa haki, lakini inaonekana kabisa kwamba uchaguzi huo haukuwa wa haki kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa pia na kwa mujibu wa SADC ambao walisema kwamba uchaguzi huo haukuwa na vigezo vyote vya kuitwa kwamba ni uchaguzi wa haki na usawa, na Watanzania wengi wameamua kushikilia pale pale. Sasa hivi wanadili na wasanii wao mmoja baada ya mwingine. Sasa Diamond Platnumz nadhani kwamba ndiye amekuwa mhanga mkubwa zaidi wa kuweza kupoteza followers. Sijui kama idadi hii itaongezeka ama inakuwaje. Wewe kama ni umekuwa ni mfuasi wa Diamond Platnumz, niambie kwenye comment section umesha unfollow ama wewe bado ni shabiki kindaki ndaki, na kama bado ni shabiki kindaki ndaki nipe sababu zako, drop pale chini kwenye comment section.